Ebana, maneno yamekuwa mengi kutoka kwa Vital'O FC kwenda kwa Young Africans kabla ya mchezo wenyewe. Young Africans wao wapo kimya, wanaandaa dozi, wanaandaa mipango ya kwenda kuivuruga na kuicharaza na kuichakaza chakaza vibaya mno Vital'O FC kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya CAF Champions League kwa msimu wa 2024-2025. Young Africans wakiwa wanajiandaa vyema, lakini na wao pia wamejidhatiti na kusema wamejiandaa vyema na wameahidi kwenda kuifunga Young Africans goli 3-0 kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Young Africans wao wanasema wanachokitaka watakipata. Stephen Aziz akifunguka na kusema kwamba FC Vital'O FC, sisi kama wachezaji tumewasikia maneno yao na tumeyaelewa na tumewapokea. Tunachosubiri ni dakika 90 zikaamue ni nani bingwa au ni nani anakwenda kuwa na kipigo zaidi au ni nani anakwenda kudhalilika kwenye mchezo huo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vyema kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini tuwaambie tu FC Vital'O watakiona cha mtema kuni. Tambo zao zote, maneno yao yote ya kejeli tumeyasikia. Tukutane uwanjani Azam Complex, lakini pia tukawaoneshe ni kwa nini Young Africans hii imekuwa hatari kwenye kipindi cha miaka yote hii mitatu. Binafsi sisi kama wachezaji tunalihitaji kombe la CAF, ikiwezekana tucheze fainali ama nusu fainali. Mwisho wa siku tuweze kuwapa burudani kubwa mashabiki wa Young Africans. Ikumbukwe Stephen Aziz alisalia Young Africans akiwa na lengo moja tu, anataka kutoa kikombe cha CAF ili aweze kuondoka Young Africans kama yalivyo malengo ya klabu hiyo. Basi Vital'O FC wakimfunga Young Africans na kumuondosha hatua ya awali, watakuwa wamefifisha matumaini ya Young Africans kufanya vizuri zaidi. Na msimu ulioisha walicheza fainali ya kombe la shirikisho kabla ya msimu wa mwaka jana ambao wamecheza hadi hatua ya robo fainali na kuondoshwa na Mamelodi Sundowns kwa dhuluma. Na sasa msimu huu hawa Vital'O FC wamekutana nao kwenye michezo yote miwili itapigwa Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza Azam Complex, Young Africans wameamua kwenda kufanya sherehe Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa marudio, na Stephen Aziz Ki amewatumia salamu, wanachokitafuta watakipata. Afisa habari na meneja habari wa Vital'O FC ya Burundi, basi kwa maneno yake atakwenda kujuta ni kwa nini amezungumza. Alipaswa kuheshimu Young Africans, lakini hizi zote ni kawaida. Kama timu inapaswa kuwa na maneno kwa sababu wamejiandaa na wao pia wako pale kwa sababu ni mabingwa na wana nafasi hiyo kutoka Burundi kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo. Watakwenda kuonyesha mchezo tofauti, lakini yote kwa yote dakika 90 zitaamua nani mwanaume nani si mwanaume aliyetimia kikamilifu katika dakika 90.